Meneja mradi wa Helen Keller International Athman Tawakali amesema miongoni mwa watu walioibuliwa katika kambi hiyo ni viziwi na watu wenye ulemavu wa viungo, ambapo mmoja amepata tabasamu baada ya kufanyiwa upasuaji na kuona tabasamu ambalo amelikosa kwa zaidi ya miaka 3.
Nikizungumzia namna ambayo tunawapata wagonjwa, hii ni tunatumia njia ya kushirikisha wahudumu ngazi za jamii, lakini pia viongozi wao, kwa sababu wao ndo watu ambao wanawafahamu watu katika jamii zao, na hii ni njia ambayo imetusaidia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha tunawafikia watu wengi katika jamii katika maeneo mbalimbali, kwa sababu hii njia inahusisha kutembelea kaya zote katika vijiji, katika vitongoji, katika kata na wilaya nzima kwa ujumla, na imetusaidia sana kuwapata hata wale ambao watu hawana uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunafahamu changamoto ya huduma ya macho bado haijafika sehemu nyingi, hasa katika ngazi za chini huku. Kwa hiyo kwa namna ambayo tunavyofanya inasaidia kuwaibua wale wengine hata walemavu. Kwa mfano jana tu tumekuwa na bibi ambaye yeye alikuwa hawezi kuongea, ni mlemavu, lakini pia hasikii, lakini alipata mtoto wa jicho na alikuwa hawezi kuona, na kwa hiyo katika maisha yake alikuwa hawezi kujua chochote kinachoendelea duniani. Lakini baada ya kupata matibabu jana aliweza kuona, na kwa mara ya kwanza tuliona tabasamu, na hata wajukuu zake na watoto wake wanathibitisha kwamba lile tabasamu limetokana na alichokiona mbele yake, maana ni alikuwa hasikii chochote, kwa hiyo hajui chochote kinachoendelea duniani, lakini baada ya kuona angalau aliweza kutabasamu. Kwa hiyo tunaweza kuona ni namna ambayo tunarudisha tabasamu kwa jamii, lakini tunawasaidia watu ambao hawajiwezi katika ngazi mbalimbali, walemavu. Kwa hiyo hii ni njia moja ambayo imetusaidia kwa kiwango kikubwa sana, na kadri tunavyoenda mbele nitoe rai tu kuendelea kushirikiana na jamii kwa karibu, kuhamasisha na kuelimisha jamii, kwa sababu bado elimu ya huduma ya macho ipo chini. Kwa hiyo kupitia wao nafikiri wanaweza kuwa mabalozi wazuri kwa wengine, lakini kuona ni kweli tunaweza kurudisha tabasamu la watu kuweza kuona tena kwa mara nyingine katika maisha yao.